Habari yako brother?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Eh bwana, naitwa Osman Bey aka Khalid Aucho.
Osman Bey Mturuki, Khalid Aucho Mganda. Wapi na wapi hapo?
So watu wakatili kabisa, watu wana maamuzi sahihi.
Umetokea wapi?
Eh bwana, mimi natokea Kariakoo.
Ni mshabiki wa Yanga bila shaka.
Sio mshabiki wa Yanga, ni mwanachama wa Yanga, alafu vile vile mimi ni kiongozi wa hamasa katika tawi langu ya Hello Smart Kipata na Kongo.
Bata?
Na Kongo. Wanaita wanalijua tawi letu, utauponza.
Utauponza. Utauponza kwenye nini sasa?
Utauponza.
Kwenye nini utauponza?
Unajua wenyewe. Si unajua ni mdomo mdomo hapa.
Leo ni kama vile wanayanga mmeingiwa na ubaridi, mnaingia kwenye mechi hii ya Klabu Bingwa Afrika ya kwanza kabisa mkiwa na kocha mpya, alafu mnakutana na Ibenge
Hatujawahi kuwa na ubaridi wana Yanga. Yaani kwenye mechi yote sisi tunakuwa kifua mbele. Tuko vizuri sana. Tunanyoka hivi. Yaani ni kwa sababu unaona saizi bado mapema watu, lakini umeona wanavyozidi kumiminika, utaratibu unafuatwa, watu wanapangiwa utaratibu wa kukaa, umeona watu washanga na watu uwanjani wanaingia kama kawaida, vurugu hamna. Si shida yetu, tunataka tuangalie soka. Lagusa achia twende kwao.
la German Machine.
Ndio hiyo.
Unategemea utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Eh bwana, ni mchezo mzuri sana kwa sababu unakuta of course, kwa sababu pia jamaa tuna visasi nao. Walitutoa hapa, tutoka nao moja moja kule akaenda kutoa kwao. Lakini leo na imani kwa sababu wana Yanga ndio maana leo umeona wametulia sana. Tunakwenda kufanya jambo moja tu, kutafuta pointi tatu, alafu hayo mengine yatafuata.
Ikitokea mmepoteza leo itakuwaje?
Hatuwezi kupoteza baba. Hatuwezi kupoteza baba.
Kabisa.
Baba, si umeona mimi hapa nilifunga kamba tatu, nishamfungua hapa namba moja, nishafungua Dube.
Hebu tuelezee vizuri.
Kamba moja nishamfungua Dube.
Ushamfungua.
Nilifunga kamba tatu. Moja alifungwa.
Maana yake alifungwa Dube.
Hapa nikitoka nikifika pale mlangoni nafungua nyingine. Kabla ya game nafungua ya mwisho.
Hizi kamba zina maana gani hizi?
Si jamani, si ndio ile mambo yetu tunamfungua kama kuna fiti na fiti na nini.
Kwa hiyo hizi kamba umezitoa wapi?
Hizi kamba zimeandaliwa baba. Tokea tamko lililotoka bwana, hii ni siku ya Dube. Tukaziandaa, zimekaa siku nyingi sana kwa mkononi wangu, wiki sasa. Zinakaa hapa kwa mkononi. Kazi yangu mimi ni kumpigia dua tu Dube. Leo ndo nakuja kuzifungua.
Kuna kitu tofauti umefanya na kufunga kamba, kuna mambo mengine umeyafanya?
Ni dua tu, dua tu.
Dua za kawaida.
Dua za kawaida.
Haujaoga nje usiku wewe?
Ya, sijaoga. Hizo dua tu.
Kwa hiyo kwa hicho ulichokifanya leo, Dube anaingia kambani mara ngapi?
Mara mbili. Na atatoa assist moja.
Na atatoa?
Assist moja.
Uwepo kwa kocha mpya ndani ya kikosi cha Yanga, unafikiri pengine labda itaathiri kwa namna moja ama nyingine?
Hakuna, kwa sababu wachezaji umeona hata alipoondoka nani kocha wetu wa mwanzo yule nani Nabi, akaja Gamondi.
Nabi.
Yaani swala kubwa ni unaingiza tu kwenye mfumo mdogo mdogo. Sasa hivi kocha aliyokuja wachezaji quality yao ni ile ile. Yaani huyo kocha anaokuja sasa hivi yeye anaingiza tu plani zake zile na jinsi ya kukaba. Yeye anafundisha mbinu tu. Wachezaji viwango vyao viko juu. Yaani hakuna mpira utabadilika, yani kusema eti wachezaji eti tutakuwa hakuna. Na tena kwa sasa hivi kocha huyu kuna mfumo aliokuwa nao, gusa achia twende kwao. Akiingia mtu kichwa kichwa. Hatufate sisi kwa sababu Yanga siku zote ukicheza nao ukipishana nayo imekula kwako. Yanga hiyo. Sasa hii achia twende kwao.
Yanga ukipishana nao?
Ukipishana nayo shughuli yao wanaijua. Wanaijua.
Eh bana, kila laheri. Kwa hiyo ukifika pale unafungua kamba nyingine.
Nitafungua hii hapa ya kijani. Alafu kule ndani kabla ya game nafungua hii ya mwisho.
Alafu matokeo yanakuwa ngapi ngapi?
Matokeo hapo mimi nakwambia Dube atatoa assist moja. Atashinda goli hizi.
Goli tatu hapo tayari.
Sasa hii yani ndio nakwambia pointi tatu hapo tushakosha pata. Hayo mengine yataendelea.
Bana, kila laheri Osman Bey.
Haina shida. Haina shida.
Bana bro, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kwema?
Wema kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Salumu Nalikuelela.
Kutokea wapi?
Natokea hapa hapa Kiwalani.
Kiwalani. Naona mapema kabisa na uzi mpya utaki utani.
Najiamini timu yangu bora.
Leo mnakwenda kutoka leo?
Kama kawaida atoki mtu achomoki.
Hamna goli ngapi?
3-0 nakula.
3-0. Wenyewe mnaita Dube Day.
Dube Day kama kawaida tumependeza kama hivi hatuna shida.
Pengine labda ni mchezaji gani ambaye leo ungetamani aanze kwenye kikosi bila kukosa ukimtoa Dube ambaye ni siku yake?
Leo bila kukosa nilikuwa natamani Max Nzengeli aanze.
Max Nzengeli.
Mzee wa kukichafua.
Mzee wa?
Kukichafua.
Sema German Sniper leo mambo kidogo anaweza akageuka, maana ni mgeni kwenye mashindano haya unajua.
Sasa timu yoyote akija kocha mpya kunakuwa na hamasa. Yaani wachezaji kama walipoteza morali wanaanza morali mpya. Unaelewa? Sababu kuna yule kocha aliyetoka kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa viendi safu. Kuna wachezaji kama alivyo Kibwana tayari yeye alishakatishwa tamaa. Kwa hiyo sasa hivi timu ilivyo kocha mpya leo timu naamini hata watu watashangaa matokeo ya leo uwanjani.
Walivyokuwa Gamondi kuna mambo fulani hivi alikuwa
Alikuwa hayaendi sawa, sababu timu ambayo ikishapoteza morali hata wachezaji wenyewe jinsi ya kujituma wanakuwa hawajitoi. Leo hata Aziz Ki leo utamshangaa, utasema ndo huyu huyu au mwingine.
mnamsema sana nyie.
Tu ambaye tulikuwa na sisi Mobeto sijui nini, leo habari za Mobeto hazitatajwa ndani.
Hivi kuhusiana na Clatous Chota Chama ambaye akicheza mechi hii
Huyo ndo fundi, huyo ndo atasambaratisha katikati pale. Tena mimi ndo mchezaji ambaye namuona napenda go kocha amwanzishe, sababu gani ujue Chama anakuwa na pasi za mwisho zile za matokeo. Yaani wewe ukikosa wewe nenda kalale tu.
kikosa?
Nenda kalale, yani utafunga tena ukicheza na Chama.
Ujumbe mmoja kwa Prince Dube.
Adube mimi namuomba tu afunguke, afu awe sawa, yani asiwe na mawazo ya kukosa kosa nini, unaelewa zile ni wakati kwa binadamu wakati ngumu zinapitia. Unaelewa?
Kwani kukosa magoli yale ni mawazo?
Yani stress yanakuwa yani
Unaweza kuwa unadhani Prince Dube ana stress ya nini wakati Yanga analipwa vizuri?
shida iko wapi? Ametoka kwenye timu ambayo hakutoka vizuri. Kwa hiyo alivyokuja hapa alitegemea kama si kwanza mashabiki sisi wa Yanga tulitegemea kama atakuwa kama alivyokuwa ametoka kule Azam kufunga. Sasa alivyokuja hapa kidogo amepitia wakati mgumu. Kwa hiyo hata yeye kisaikolojia amekuwa ameharibika. Na ndio maana unaona Dube kama akicheza yani kama hana confidence, anapoteza yani.
Amepoteza confidence Dube.
Amepoteza confidence. Lakini na imani mechi hii ya leo anarudisha confidence yake.
Bwana, shukrani sana.
Haya sawa.
Brother, kwema?
Kwema vipi?
Shwari.
Fresh niambie.
Umo unakunywa nini asubuhi yote?
Hii juisi tu.
Juice. Vipi leo naona mapema sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia chama lako. Utakwenda kuwa ni mchezo wa aina gani?
Tena sio mapema, yani sio mapema tu. Mimi nimetoka mbali kinyama, Mtwara.
Umetoka wapi? Mtwara.
Yani nimejiamini na hiki kilichokifuata.
Mtwara umeingia, yani umetoka lini Mtwara mpaka kuja Dar?
Yani nimetoka jana usiku, nimeingia huku alfajiri.
Mtwara sehemu gani?
Mtwara Tandahimba.
Tandahimba.
Kwa korosho. Yani walimaji wa korosho.
Tandahimba sehemu gani? Maana Tandahimba kuna sehemu nyingi nyingi pale.
Kuna kijiji kimoja wanaita Mtego.
Umetoka ndani ndani kijijini.
Ndani kabisa yani mimi nikaifuata. Gharama yake hadi kufika hapa 150,000.
Shilingi ngapi? 100,000 kwenda kurudi.
Ni 50,000. 300,000.
Mambo ya korosho tayari ushapiga ganji zako hapo za juu juu.
Na sio kupiga genji tupu yani. Yaani najua huku nilichokiendea.
Umeendea kitu gani huko?
Huku hawa jamaa niliofuata.
Maana yake ushindi huko.
Tena uhakika.
Ikitokea sasa leo mmefungwa hiyo 150,000 yako shehe wangu.
Sio ikitokea bwana, yani huu uhakika 100% 100. Sasa ikitokea si mengine. Hayo mengine babu.
Ungekuwa ndo coach Ramovic pale, tupangie kikosi ambacho ungetamani kianze leo dhidi ya Al Hilal.
Yaani kwa kutokana na kocha mpya sijui nini, yani mimi yoyote yule aanze tu.
Yoyote.
Fresh tu yani.
Lakini sikuna ile mapendekezo yako ambayo wewe unayo binafsi wewe kama wewe.
Da, siwezi nikataja ila yoyote yule, maana wote wachezaji wangu. Na ndio maana nimewafuata, nimetoka mbali nikawafuata.
Kwa leo kwa German Sniper unategemea mpira wa aina gani kutoka kwake?
Yani sijui mpira, yani sina usemi mwanangu. Hivyo tu yani.
Shukrani sana. Magoli mawili.
Kwambia sasa Dube wewe anashinda magoli mawili. Wewe nitafute baadaye utaniambia. Yaani uhakika kabisa.
Wewe ushamfungua Prince.
Yaani tushamfungua Prince Dube na hiyo nayo kwambia mechi inayofuata na Simba kazi wanayo. Yaani Dube mwenyewe anakwambia kwamba mambo yao yote waliyofanya, lakini wakikutana na Simba tena mechi ijayo tunakutana mzunguko wa pili, kazi wanayo. Lazima aweke goli.
Kujiamini huku ndugu yangu, mambo yasije yakapinduka.
Yaani uhakika mimi nakwambiaje, sijawahi kuingia kwa Mkapa hapo nikatoka bila matokeo. Mimi tunakwambia sasa.
Mara mwisho ulikuja kwenye mechi gani?
Mara ya mwisho nimekuja mechi na nani? Tulicheza na hawa nani? Mechi ya kimataifa. Maana mara ya mwisho kuingia kwa Mkapa ilikuwa Mwananchi Day. Sija tena mechi nyingine. Lakini baada ya hapo tuliingia kwenye mechi ya
Na zote mmepata matokeo.
zote, mechi ya Belouizdad nilikuwepo, mechi wale nani wale wa nini TP Mazembe, yani mechi zote za kimataifa tupo.
Pe Mazembe. Leo mnakwenda kupiga kipigo cha namna gani?
Yani leo nafikiria ni ule mpira aliyetangaza msemaji wetu, wanasema gusa, achia, sijui nini, yani uko mbele huko. Umeona mpira ya Kijerumani, Yesu unajua tuna kocha mpya afu mipira yake hataki mambo mengi, yani winga zile zote zinatembea.
Unafikia wenyewe.
Tunaenda tunashambulia na tunarudi tunakaba.
Nipangie kikosi chako cha leo ambacho ungetamani kianze.
Leo bwana kuna dalili moja ambayo nilisikia kwamba Aucho inawezekana akawa majeruhi, lakini mimi namwamini Jonas Mkude atakaa pale namba 6, lakini namba 1 atakuwa Diarra, namba 2 atakuwepo Yao Kouassi, namba 3 atakucheza Kibabage, maana naye nani Boka naye inaonekana kama naye anaonekana haiko fit, umeona eh?
Na yupo fiti fiti hivi.
Lakini namba 4 na 5 pale Dickson Job na Baka, uhakika. Umeona 6 anacheza Mkude, 7 tutaangalia kati ya Maxi, nafikiria 7 atacheza Maxi, 11 anaweza akacheza Chama, alafu 8 namweka Mudathir Yahya. Alafu Pacome na Aziz Ki wako mbele pale anamaliza Prince Dube. Yaani uhakika.
Mwenye siku yake.
Yaani uhakika. Na akitoka Dube tunamuingiza Baleke, maana huyu Baleke naye anatafuta lazima afunge mechi hii.
Tayari mshamfungua. Ila japokuwa ana hatihati ya kuondoka pale.
Na ni wewe Baleke. Huyo Baleke inawezekana, lakini sio asilimia kubwa sana, kwa sababu kuna dalili, kuna baadhi ya washambuliaji tunawezekana tukaachana nao kweli, lakini kama tutaona anatuofa vitu vizuri hatuwezi kumwacha. Yaani kitu kizuri sometimes kwamba kwa sababu unajua kila kocha anakuja na mfumo wake. Gamondi alikuja kwa mfumo wake, alimuona Baleke hafai, lakini Ramovic amefika, nafikiria huyo Baleke atafanya vizuri. Na inawezekana kwa pendekezo la kocha ukasema kwamba huyu bwana asiondoke tena.
Umesema ni nani vile?
Mimi naitwa Hassan Ali.
Shukrani sana Hassan Ali.
Hamna shida.